Yawezekana Harmonize aliona mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na nini, hebu nitulie kidogo, sababu wiki mbili za mwisho hapa ni kama alikuwa amekaa kimya sana kuhusiana na suala zima la Kajala kutaka kurudiana naye na nini, so akawa ametulia fulani hivi, lakini sikukuu ndo hiyo, Idi imefika, mfungo wa Ramadhani umeisha, ni kama mzee baba ameamua kurudi tena kung'ang'ania ama kulilia penzi lake, kuligombania liweze kurudi. Sasa kupitia ukurasa wa Harmonize wa Instagram, upande wa Insta story, amepakia kipande cha video kionyesha gari mpya aina ya Range Rover nyingine, achana na ile ambayo amemnunulia Afrika Kusini. Ameposti nyingine sasa hivi tena amemnunulia Kajala gari ya pili. Ameandika maneno haya: Makonde atapata wapi hela ya kumnunulia Range Rover? Anatafuta kiki huyo azungumziwe. Tell them Kajala number 2 on Friday, the black one from SA, yani South Africa. Tunalipia ushuru, goma linakuja kupaki hapa. So she is going to have 2 Range Rover. Demu wa muuni tu, sio kigogo wa serikalini wala sio mke wa Liza mchimba madini. I have 2 VX nyeupe na nyeusi, so na yeye anaenda kuwa na mbili pia. What a family transport. I just want to make you expensive mpaka ma ex waanze kukuita bosi, Washike na Adabu bosi, Lady Kajala. Kaandika hivyo, alafu akaposti pia hiyo gari nyingine ya pili ambayo ni nyeusi Range Rover. Ameandika Kajala number 2, muda huu unaposoma ipo boda Tunduma. You can see how Tanzania inavyopepea, waiting for clearance. I'm going to pay taxes tomorrow, working day and register lol, ready for the boss to Range Rover for the queen. Amepost hivyo Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram. So ana maana kwamba ameongeza gari ya pili kwa ajili ya Kajala. Kajala mpaka sasa hivi yeye hajaweza kuzungumza chochote, kama kamsamehe ama yuko tayari kuzipokea hizo gari. Sijui mzee baba ananunua tu ya magari, mrembo yule atayakubali, atamsamehe ama ni nini. Kwa hiyo bado bwana, sakata hili ama jambo hili liko kwenye mchakato fulani wa moto sana. Wacha tuendelee kuona itakuwaje, na sisi jukumu letu ni moja tu, tunahakikisha kwamba haupitwi na kitu chochote kile ambacho kinaendelea kunako huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia kwa mastaa wako mbalimbali. Hili hapa tupo nalo njuga kwa njuga mpaka kuhakikisha kwamba unaweza kufahamu kile kinachoendelea. Sasa naomba nimalize tu, tufahamu jana ilikuwa Eid na nini. So Harmonize naye alionyesha ubabe wake kidogo, alisherehekea kwa kuchoma mbuzi na nini kuku kama zote. So nitakuachia video hapo uendelee kuenjoy na kuona Harmonize alichokifanya jana kwenye kusherehekea siku ya Eid. Yeye mwenyewe aliingia jikoni akawa anatisha kinoma noma na kuku nini, nyama choma nini. So hii hapa nimekuwekea tu kama wewe uweze kuenjoy na kufahamu kile ambacho Harmonize alikifanya kwenye sikukuu ya Eid. Ila kubwa ilikuwa ni story kuhusiana na hicho ambacho amekiweka hapo, gari mbili mpya kwa ajili ya Kajala, penzi liweze kurudi kwenye mstari na maisha yao yaweze kuendelea. Enjoy, bye bye. Mpaka wakati mwingine, hii ni Msasa Online, Msasa kisasa zaidi. Usisahau kusubscribe. Enjoy.
Ndio kama hivyo. Ghetto life. Eid Mubarak min al-Fazilina. Welcome to the hood. Ghetto life, you know. Tunaonjaje kwanza, tunaonja. Tuko vizuri. Anaitwa Chief Konde. Chief Konde for the Eid only.